Kisa cha bedui aliyekojoa katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, hadithi hii ametusimulia sahaba mkubwa kabisa katika masahaba wa mtume wetu Muhammad. Sahaba huyu Ibnu Abdil Barr katika kitabu chake cha Fadailu al-Ilmi ametaja aqwali zaidi ya 30 za wanawachuoni juu ya jina lake sahihi. Yani kuna khilafu kubwa kabisa baina ya maulama juu ya jina sahihi la sahaba huyu. Sahaba huyu yupo, kila mmoja amesema namna yake na ametaja jina lake, lakini jina ambalo ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, imeelemea zaidi, jina lake anaitwa Abdurrahman ibnu Sakhar Ad-Dawsiyu At-Tamimiyu Al-Yamaniyu. Ameitwa kwa jina la Abu Huraira kwa sababu alikuwa ana tabia ya kutembea na kijipaka chake, akipenda kufuga paka. Paka kwa lugha ya Kiarabu akiwa wa kiume anaitwa hirru, akiwa wa kike anaitwa hirra. Lakini kuna jina lingine anaitwa qittu, akiwa wa kike qittatu. Tena kuna jina lingine bisu, bisatu. Kwa nini imetumika sigha ya Huraira? Huraira ni ismu tasghir ya hirra. Unaposema hurairu ina maana ya kuwa kijipaka kidogo kikubwa, kwa hiyo unadogeshwa eh? Hirru paka, maanake mzima huyo. Hurairu kijipaka lakini cha dume. Hurairatu kijipaka lakini cha kike. Sasa yeye masahaba walikuwa kimuita Abu Huraira, yani baba wa kijipaka tena cha kike. Yeye akiitwa hivyo alikuwa akicheka, anasema antum tusammunani Aba Huraira wan-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yusammini Aba Hir. Nyinyi mnanidogesha sana mimi, mnaniita Abu Huraira, baba wa kijipaka tena paka jike, lakini mtume alikuwa akiniita Aba Hir, baba wa paka tena paka dume na sio kijipaka. Ndugu zangu, sahaba huyu akhbari zake ni nzito sana. Hafidha lihadhihi al-umma al-muhammadiyya akthara min 5000 hadith, amehifadhi kwa ajili ya umma huu zaidi ya hadithi 5000 za mtume wetu Muhammad. Na alikuwa na kichwa cha hatari sana katika kuhifadhi. Limadha? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam daa lahu alla yansa, kwa sababu bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alimwombea dua Allah ampe hifdhi iliyokali kabisa ili asiweze kusahau hadithi zake.
Hadithi hii ni miongoni mwa ahadithi ambazo ametusimulia na ametupokelea na ametuhadithia sahaba mkubwa kabisa Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Anasema Abu Huraira, bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin julusun fil masjidi fa idha bi'a'rabiyyin yadkhulu al-masjida wa yabulu fil masjid. Moja ya masiku akiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya msikiti wake. Msikiti wake unajulikana kwa jina gani? Almasjidu An-Nabawi. Na kuna maneno mengine kisheria hukubalika kutokana na ile urfu ya watu. Kawaida misikiti yote ni ya nani? Wa anna almasajida lillah. Kwa nini tunasema Masjidur Rasul, msikiti wa Mtume? Hapa kinachotumika ile taarifu ambayo inafahamika urfu ya watu. Naeleweka jamani eh? Nyinyi huku mna misikiti yenu mnaijua kwa barabara. Uongo jamani? Msikiti wa barabara ya 12, 13, barabara ya 8, barabara ya 9, msikiti unamilikiwa na barabara. Ndio urfu, ama sio ndugu zangu? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam moja ya masiku akiwa katika msikiti wake Masjidun Nabawi, msikiti ambao ni zoezi la kwanza, ni amalia ya kwanza ambayo Mtume ameifanya baada ya kuhamia Madina kujenga msikiti. Lakini msikiti wa kwanza alioujenga ulikuwa ni Masjid Quba. Sawa jamani? Lakini unaweza kuchallenjiwa upi kati ya msikiti wa Nabawi na Quba ulioanza kujengwa? Jawabu, Quba ulianza kujengwa alafu ukafuata Masjid An-Nabawi. Fadhila ya msikiti huu, Mtume anasema salatun fi masjidi hadha ta'dilu alfa salatin fi ghairihi illa almasjid alharam. Sala moja inayoswaliwa katika msikiti wangu huu Almasjid An-Nabawi bilmadinati An-Nabawiyati Almunawwarati Alsharifati At-Tahirati Almutahharati. Sala moja inayoswaliwa katika msikiti wangu huu ni sawa kabisa na sala 1000 katika misikiti mingine. Yani hapa Sahare leo swali swala 1000 ndo utalingana na yule aliyeswali swala moja muda huu katika msikiti wa Madina. Kisha Mtume akaleta istithna akasema illa almasjid alharam, isipokuwa msikiti ambao kwa utukufu ni mkubwa zaidi kabla ya wakwangu huu ni ule msikiti wa Makka. Msikiti wa Makka akauelezea sala moja ya msikiti wa Makka ni sawa na sala laki ngapi? Laki ngapi? 100,000. Kutoka 100,000 mpaka 1000 kuna umbali gani hapa? Manake ni 99,000, eh? Si ndio hivyo eh? Manake msikiti wa Makka, swala moja msikiti wa Makka kaswali wewe katika misikiti yenu hii ya duniani raka swala 1000 ndio 100,000 ndio utalingana na yule aliyeswali swala moja msikiti wa Makka. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo utukufu wa misikiti hii imeanza msikiti wa Makka, ukafuatia msikiti wa Madina, ukafuatia msikiti wa Al-Aqsa, ambapo Mtume anasema sala moja katika Masjidul Aqsa ni sawa na sala mia ngapi? 500. Ndugu zangu, kwa nini ninaeleza utukufu wa msikiti huu na uzito wake? Nataka uvute hisia Na uone ya kuwa jarima, kosa alilolifanya bedui huyu, kitendo cha kujisaidia au kukojoa ndani ya msikiti ambao ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini msikiti ambao kwa utukufu na kwa ukubwa na kwa ufadhila ni wa pili baada ya msikiti wa Makkah. Ina maana ikiwa msikiti huo sala moja tu katika misikiti mingine ukitoa msikiti wa Makka sawa na sala la 1000, manake kosa moja pia ndani ya msikiti huo itakuwa ni kosa kubwa sana, ama sio ndugu zangu? Abu Huraira saa moja ya masiku Mtume akiwa katika msikiti wake amekaa, bedui ameingia katika msikiti. Wa hunaka farqun baina a'rabi wa arabi, alaysa kadhalika ya tulab alilm? Kuna tofauti baina ya arabiyun na arabiyun. Arabiyun manake Mwarabu, arabiyun manake bedui. Walimadha summiya al-arabiyu bil-arabiyi? Kwa nini Arabi kaitwa kwa jina la Arabi? Summiya al-Arabi bil-Arabi li'annahu yaishu bil-badia, kwa sababu anaishi huko vijijini. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, watu wetu wanaoishi vijijini ndani ndani tunawaita na wao vipi? Mabedui, ama sio? Lakini leo bedui, mtu akiitwa huyu jamaa bedui huyu, maanake anaonekana kama katili katili hivi, eh? Ni jina tu. Wazungu anaita anaishi kijijini nini? Bush man. Sio Bush wa Marekani. Na hii yaonyesha Bush wa Marekani na yeye mtu wa kijijini vile vile. Mshamba na yeye vile vile, watu wa shamba huko. Kwa hivyo bedui anaingia msikitini, hawajui ustaarabu wale. Hawawezi kutofautisha baina msikiti na zizi la mnyama. Al-A'rabi irtakaba jarimatan kabiratan, amefanya kosa kubwa kabisa, tena la jinai kabisa, lakinahu lam yartakib hadhihi aljarima amdan, inma kana khata'a. Hakufanya maksudi kabisa, huku akijua maana ya msikiti. Yeye kilichompooza ni kwamba dini haijui vizuri, ustaarabu hakuupata vizuri, kuishi na watu wa mjini hajawahi. Na haya leo yanatokea ikiwa na ndugu yako kazi yake anaishi vijijini tu, siku akija mjini gari iko kilomita 2, yeye anaanza kusema anaogopa gari ile. Kwa sababu ya nini? Mazoea, ndugu zangu. Fabala hadha al-a'rabi fi al-masjid, amekojoa bedui huyu katika kona zawia min zawaya almasjid, kona katika kona za msikiti, pembe katika pembe za msikiti. Famadha hadatha wa madha jara, kipi basi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Misikiti ni pahala ambapo ni pahala pa amani, na atakayeingia katika msikiti tunatakiwa kumpa nini? Amani. Masjidul Haram, Almasjid Almakki Alharam, Alharam Almakki, qala Allahu anhu waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia ndani ya msikiti mkuu wa Makka hakika huyo amekwisha pata amani. Lakini leo misikiti haina hadhi, haina heshima kwa wanadamu na baadhi ya Waislamu wa sasa. Alipokojoa ndugu zangu katika msikiti, kilichotokea ni nini ndugu zangu? Fathara ilaihi nnasu liyaqa'u bihi, Watu wakapanic, watu wakaja juu, masahaba msikiti mzima wakanyanyuka. Huyu kachomoa fimbo lake, mwingine amekamata upanga wake, mwingine kakamata alichokamata. Faaradu an yaktahimu hadha arrajul, wakataka wamvamie kwa pamoja kama vile nyuki inavyomvamia mtu. Wayatura hal sayaqa'u hadha aliqtihamu amama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Suali ni kwamba je, wanaweza wakamvamia? Je, wanaweza wakampiga? Je, wanaweza wakafanya chochote wakati ndani ya msikiti huo kuna sayyidul anbiya'i wal mursalina nabiyina Muhammad, nabiyuna Muhammad. Ndugu zangu, mimi najua baadhi ya wasomi vijana wetu ambao chipukizi sasa hivi katika masala kutafuta ilmu ya kitabu na sunna, wanaweza wakawa wanashangazwa na baadhi ya ibara ninazotumia, kwa sababu pengine walivyosoma na walivyofundishwa ni tofauti. Bana, siku moja Dar es Salaam nitumia neno hilo nikamwita Mtume Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin. Kuna kijana aliniuliza, bwana, tulivyofundishwa haifai kumuita Mtume Sayyid. Sasa nakusikia wewe wamuita Sayyid. Nikamwambia marejeo yetu sisi ni nini? Akaniambia kitabu na sunna. Nikamwambia mimi nitakupa ushahidi ndani ya kitabu na sunna kwamba yafaa kumuita Mtume Sayyid. Akaniambia nipe. Nikamwambia fungua Ali Imran, akafungua. Nikamwambia Nabii Yahya alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala amemwita kuwa sayyid. Naikumbuka Yahya? Nani anaikumbuka? Nani anakumbuka? Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Ama sio? Kama ikiwa Yahya kaitwa sayyid, sayyid maana yake nini? Ni kama Mr. Kizungu, eh? Ni kama cheo fulani kwa shauri mkubwa wa kaumu fulani, si ndio? Mtume anasema yeye ni imamu wa manabii na mitume. Lakini katika sunna Mtume anasema ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, mimi ndo nitakuwa chairman, Mr. bwana wa watoto wote wa Adam siku hiyo ya kiyama, mimi ndo kiongozi wao. Sisemi hayo kwa kujifakharisha. Naeleweka eh? Akaniambia sasa mbona wapenda kusema wapenzi wa Mtume? Nikamwambia nini maana ya mpenzi? Nikamwambia unaweza kumwita mke wako ya habibata qalbi. Jamani, habib maana yake nini? Simupo vijana wasomi hapa eh? Habibu maana yake nini? Uhibbu maana yake nini? Uhibbuka maana yake nini? Alladhi uhibbuhu maana yake nini? Alhabibu maana yake nini? Nimpendaye. Akiwa mkeo alhabibatu maana yake nini? Nimpendaye mke wangu eh? Ikiwa nikamwambia wewe una mke, akasema ndio. Nikamwambia yafaa kumuita mke wako kipenzi changu? Akasema eh, kwa sababu kipenzi unayempenda. Nikamuuliza Mtume umpendi wewe? Akamwambia nampenda. Kwa hiyo ukimuita kipenzi tatizo liko wapi? Nikagundua kumbe maneno ya misamiati inasumbua baadhi ya vijana. Tumeagizwa kumpenda Mtume Muhammad, ama sio? Mtume anasema katika hadithi, anasema nini? Anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayya min walidihi wa waladihi wa wanasi ajma'in. Hatoamini mmoja wenu mpaka mie Muhammad niwe ahabba. Ahabba ni sigha gani? Sigha gani? Mubalagha au tafdhili? Jamani, haya mambo si ndio mambo ya Tanga haya eh? Mpaka mie Muhammad niwe mwenye kupendwa zaidi na yeye kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake, kuliko.
Sasa yeye anaposema tumpende kuliko kila kitu, maanake yeye ni nani? Kipenzi chetu ama sio? Kwa hivyo na nyinyi msije mkapagawa mkasema haya maneno yametoka wapi bwana? Maneno haya ni sahihi, ni lugha tu tumeshindwa kuelewana. Fathara ilaihi nnasu faaradu an yaqa'u bihi, watu wakapanic, watu wakaja juu, watu wakahamasika, watu wakaghadhibika, watu wakahamaki, wakataka kumpiga. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi basi yaliyojiri? Famanaahum an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanyaje? Amefanyaje ndugu zangu? Amewakataza. Sifa ya kwanza wa kiongozi, sifa ya kwanza ya kiongozi, anatakiwa awe mtu wa kutuliza watu wake, ama sio? Ikiwa kiongozi mwenyewe ndo kashika bendera ya ugomvi, hawa waliobakia inakuwaje? Mnanielewa hapa eh? Watu wake kila wakija juu, mtume ndo kipozewa na wapoza. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله فبما رحمة من الله لنت لهم. Kutokana na rahma za Mola wako umekuwa nini wewe kwa umma wako? Linta imetokana na nini? Jamani, si mnajua Kiarabu nyie? Ukisema lana alhadidu, chuma imekwaje? Allah anazungumzia Nabii Daud anasema wa alanna lahu alhadid. Aya hii iko wapi? Suratu mimi nategemea kwamba kutakuwa na mahafidh alquran, kwa sababu tumeambiwa Qur'ani na Sunna. Ikiwa wewe Qur'ani hata juzu 5 kichwani huna wewe, mimi nakwambia hata sunna huwezi kuitabik, unajidanganya. Kasome katika Adabu Zafaf ya al-Imam al-Albani, anasema ma zala al-a'immatu yuqaddimuna al-kitaba ala sunna. Maimamu wakubwa salafu salih hawajaacha kuitanguliza Qur'ani kabla ya Mtume aliposema nimekuacheni vitu viwili mkishikamana navyo hamtopotea baada yangu milele, akaanza na nini? Kitab Allahi wa sunnati. Na unayo habari ya kuwa ukisoma Qur'ani ukaihifadhi Qur'ani, wewe utakuwa ni miongoni mwa wasomi. Suratu Al-Ankabut, Allah anasema bal huwa ayatun bayyinatun fi bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm, bali hizi ni aya zilizo waziwazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab. Kama huna Qur'ani wewe kijana wa Kiislamu, utakuwa kifua chako sawa na jumba bovu. Katafute kitabu cha al-Imam an-Nawawi al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 37, anasema hivi al-Imam an-Nawawi, kana salaf La yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita salafu salih walikuwa wana tabia, walikuwa wana desturi, walikuwa wana protokali, walikuwa wana polisi maalum. Hawako tayari kumfundisha kijana fiqhi wala hadithi wala lugha wala somo lolote, kwanza mpaka aanze kuisoma na kuhifadhi nini. Hal Tanga nyinyi mnaanza kuhifadhi Qur'ani kwanza? Subhanallah. Huwezi kuitabik sunna ikiwa huna Qur'ani. Katika sunna Mtume imethibiti qiyamul layl, alikuwa anasimama kisimamo kirefu. Alikuwa anasimama bure bure? Alikuwa anafanya nini? Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku utakapofika amka usali tahajjud, uisome Qur'ani. Ikiwa wewe juzu amma peke yake hujaihifadhi, qiyamu yako ya tahajjudi utasimama dakika ngapi? Unahisi rakaa zako 8. Tusome vijana, tuhifadhi Qur'ani vijana. Al-Qur'anu awalan, Qur'ani ndio kwanza, na hii ndio desturi na hii ndio sheria. Sawa ndugu zangu? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema fabima rahmatin min Allahi linta, linta ay anta ya Muhammadu, te ya hapa ni tau almukhatab, ama sio? Kutokana na rahma za Mola wako ndio maana wewe Muhammad linta lahum, umekuwa laini kwao. Kwa hiyo Mtume alikuwa nani? Laini. Ukakamavu umeupata wapi wewe? Sura ya kazi umeipata wapi wewe? Moyo wake ulikuwa laini, tabia zake zilikuwa laini. Leo kijana akiamua kusoma sunna kidogo, tukafundishwa vitabu viwili vitatu tu, kashaota mapembe, utafikiri kala limao Sheikh. Hapana, bali sunna kuwa na bashasha katika uso wako. Tabassamuka fi wajhi akhika walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Hadithi hizi ziko wapi? Yani leo wewe ukitaka kujua kutofautisha baina kijana wa kisuna na kijana mwingine, sura tu, sura inajieleza. Hapana ndugu zangu, Mtume alikuwa laini kwa umma wake. Walau kunta fazzan ghalidha alqalbi, lau ungelikuwa na maneno magumu, maneno machafu, mwenye moyo mgumu, mkakamavu, maneno yako magumu, moyo wako mgumu, huna huruma, huzungumzi vizuri na watu wako, lanfaddu min haulika, maana yake nini? Wangelikukimbia pembezoni mwako. Ina maana mafhumu almukhalafa wa bididdiha tatabayanu alashya'u. Hii ina maana kukuzunguka kwako wewe kwa wingi, mamia malaki, kila unapopita, unapokaa, manake tabia zako zimewavutia, maneno yako mazuri, roho yako nzuri, ama sio ndugu zangu? Sasa wewe maneno magumu haya na roho ngumu ipata wapi? Bali mtu anadhani sasa hivi dini ni mkanyago, kwamba tutakanyaga. Tumia kuwa hivi ndugu yangu. Anawaambia da'u, mwacheni, mwacheni, stop, hakuna kumpiga huyo. Akishasema hivyo Mtume, kuna mtu anaweza kuthubutu? Masahaba walikuwa na adabu bwana, masahaba walikuwa na adabu. Mmoja wa wafalme kama sikoseni, Hirakla alisema ya kuwa aliposoma historia ya Mtume anasema, lau ningejaliwa kukutana naye ningemuosha miguu yake miwili. Ndugu zangu, masahaba wakastop. Da'uhu la tuzrimuhu, mwacheni, msimkatishe. Msimkatishe nini? Mkojo wake. Mimi natamka mkojo, nikisema haja ndogo inawezekana uzito usipatikane hapa, eh? Au haram kusema Sheikh maneno haya?
Mwacheni msimkatishe. Subhanallah, kilichoachwa pale kinachofanyika ni kosa, si kosa? Kwa hiyo Mtume kafanyaje hapa? Kaachia, lakini utaangalia hikma yake. Hakuachia kosa tu basi ishie hapo. Alitaka arada an yulqina darsan ashaba, kwanza alitaka kuwapa somo masahaba zake. Pili, amegundua huyu ni jahil, hajui kitu, asaidiwe, aelimishwe. Na ndivyo tulivyo wengi wetu ndugu zangu, hatujui, tunatakiwa kuelimishwa. Leo badala ya kumwelimisha mtu unamtandika red card. Umekuwa Sheikh refa wa mpira wewe sasa. Wanakuambia hata refa na afadhali hatoi red moja kwa moja, wewe unatoaga nini? Yellow kwanza, ama sio? Basi hata wewe yellow huanzi nayo Sheikh. Red card moja kwa moja out, umetoka. Katoka yule, katoka wapi? Kwenye nini? Manhaji. Manhaji ya nani? Ya salafu salih. Nani kamtoa anaimiliki manhaji hiyo? Umeona habari hizo eh? Da'uhu la tuzrimuhu, mwacheni msimkatishe. Baadhi ya wataalamu wanasema kamwacha kwa hikma kuu mbili. Hikma ya kwanza, lau wangelimgombea yule naye na akili zake shekhe wangu, ama sio, angebakia pale, angetimua mbio, ama sio? Akishatimua mbio, najisi yake itaenea msikiti mzima. Lakini baadhi ya wanafalsafa wanasema Mtume ni daktari pia, alijua kumstukiza mtu wakati anajisaidia haja ndogo, basi ile shoku utakayompa inawezekana ukampa madhara katika kibofu chake. Hizi ni jitihada ya baadhi ya wanafalsafa wa Kiislamu. Almuhim, Mtume alimwacha akasema mwacheni, da'uhu la tuzrimuhu, ay la taqta'uhu, mwacheni msimkatishe. Ndugu zangu, yule bwana akamaliza. Sasa lazima najis ifanyeje? Iondolewe msikitini, ama sio? Tutumie mimi na wewe akili ya kawaida. Najisi ile inatakiwa iondolewe na nani? Nani aliyefanya kosa eh? Cha ajabu, Mtume kawageukia masahaba akawaambia, hariqu ala baulihi dalwan min alma, kachoteni nyinyi, kachoteni ndoo za maji mumwagie mkojo wake. Subhanallah, tunataka tumwadabishe, umetuzuia. Anafanya najasa katika msikiti, nyumba ya Allah, umemwacha. Mkojo wake pia tuuzoesie. Subhanallah, ama sio ndugu zangu? Wakati masahaba wanachukua ndoo za maji wanaosha, akawaambia innama adatun min adawati alhasr, innama, si vinginevyo, bu'ithtum muyassirina walam tub'athu muassirin, hakika si vinginevyo nyinyi mmetumwa kwa ajili ya kuwa wenye kufanyaje? Wenye kuwafanyia watu nini? Wepesi, na sio wenye kuwafanyia haya uzito na ugumu ambao leo unaendelea na unajiri na unatumika maeneo mbalimbali ya Waislamu wa sasa, tumeupata wapi? Innama bu'ithtum muyassirina walam tub'athu mu'assirin, hamjatumwa nyie kuja kuwafanyia watu ugumu, mmetumwa kuja kuwafanyia watu wepesi. Yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi na wala msifanye uzito. Allah anasema katika sura moja, na nitawa challenge sura, aya hii iko katika sura gani? Anasema wama ja'ala alaykum fi ddini min harajin, Hajakupeni uzito katika dini. Ndugu zangu wana wa Tanga, waja leo warudi leo, si ndio nyie? Nikuulizeni swali moja. Dini yetu ngumu nyepesi? Tunatakiwa kuifanya kuwa ngumu nyepesi? Sisi namna tunavyoendesha majambo tunafanya kiwepesi, kiuzito uzito. Sasa masahaba wameshaadabishwa, kashawapa darsa, kawakataza msifanye hivyo, kawatuma safishe mkojo wake, kawaeleza kwamba nyinyi hamtakiwi kuleta, maanake kwa lugha sasa ule ngangari ngangari hautakiwi bwana, sawa eh? Fanyeni wepesi, sawa. Bedui kaachwa, akamwita kamba njoo njoo. Sasa bedui ndio atakula makofi kwa mtume sasa, si ndio maanake eh? Manake anaweza kaja mtu akasema ilikuwa anataka yeye mwenyewe ndo amwadabishe. Kaja ndugu zangu, akamwambia innal masajida lam tubna lihadha au la yasluhu fiha min hadhihi au kama jaa. Anasema misikiti haifai kufanyika kitu ulichofanya wewe. Misikiti haikujengwa kwa ajili ya kuleta najisi hapa. Kisha akaeleza kazi kuu ya msikiti, akasema innama hiya lisalati wa qiraati alquran wa dhikri llah wa ila ma dhalik. Akasema misikiti imejengwa kwa ajili ya kuswali, kwa ajili ya kusoma Quran, kwa ajili ya kumdhukuru Allah. Anamfundisha kwa nini? Anamfundisha kwa hikma, ama sio? Kwa mawaidha yaliyo mazuri, ama sio? Hivyo wangemgombea pale, wakampiga, wakamdunda, akavimba vimba mwili mzima, wao wakamvunja vunja. Huyu bwana angeupenda Uislamu? Angeupenda Uislamu? Alipomwelekeza akamfundisha na akahisi amefanya kosa kubwa, kumbe hapa ni pahala patakatifu, kumbe hapa ni pahala utakiwi kujisaidia, kumbe hapa ni sehemu maalum kwa ajili ya ibada, kumbe hapa ni kwa ajili ya sala, kumbe hapa ni kwa ajili ya kusoma Quran, kumbe hapa ni kwa ajili ya istighfar na dhikrullah. Alipogundua huyu bwana, machozi yakaanza kumtoka. Kutokwa na machozi dalili ya nini? Ya kujutia, ama sio? Akafanya jambo moja na yeye kwa jitihada zake, akafanya hivi: Allahumma Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Akasema, ewe Allah, ewe Mola, nirehemu, nihurumie mimi na Muhammadi tu, tena usimhurumie mwingine pamoja na sisi. Manake anawagonga masahaba eh? Kawavua masahaba eh? Lisanul hali hapa alikuwa akikusudia, kumbe nilichofanya ni jambo baya sana. Sasa jamaa badala ya kunielimisha wanataka kunitandika bakora. Ndio maana akawabagua masahaba, lakini masahaba hawakuwa na nia mbaya. Sawa ndugu zangu. Famadha faala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya nini? Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akacheka, akatabasamu. Anamcheka sasa yule. Kwa nini? Kwa nini atabasamu? Kutabasamu dalili ya kufurahi, dalili ya kukasirika. Kilichomfurahisha kwamba si mnaona nikwambieni huyu jamaa jahil hajui kitu. Maskini huyu wa kuhurumia, wa kuhurumiwa. Na maskini tuko wengi, mimi maskini, wewe maskini, wengi wetu sisi wa kuhurumiwa, ama sio ndugu zangu? Akamwambia ya hadha laqad hajazta wasi'a. Sema wewe bwana, wewe bwana, naona unaikinga kinga Naona unaizibaziba, unazuia zuia rahma za Allah ambazo ni wasi'atun, ama sio? Inna wa rahmati wasi'at kulla shay, katika suratul Anfal, rehma zangu zimeenea kila kitu. Rehma za Allah ni pana, na wao pia watakia rehma za Allah. Unaposema kwamba rehma za Allah zije kwako wewe na mimi tu na hao ukawabagua, hii haifai. Na yeye vile vile akaanza kumwelimisha kwamba na hii pia si sawa. Waislamu wa Sahare Sepocho, ama sio? Nikuulizeni swali moja. Leo ikitokea mmoja wetu kafanya kituko msikitini, mtamfanyaje? Semeni kweli. Mkongoto eh? Leo itokee mtu bahati mbaya, mwanadamu anaghaflika, wa khuliqa al-insanu dhaifa, kaacha simu yake ya mkononi wazi, hakutoa sauti, kaingia msikitini kuswali. Kero zile ni kero kweli za zile nyimbo zake. Tena wengine tunaswali swala tano, lakini ni wazee wa nyimbo, tarabu umo umo, bongo flavor umo umo. Allah subhanahu wa ta'ala atuhidi mimi na wewe. Imelia vya kutosha ile kitu, kashawishi waumini. Nyimbo ambayo ni haramu ameipiga ndani ya msikiti, japokuwa sio maksudi, ndo kasahau nini simu yake. Akimaliza tu safu zote wanageuka hivi, yuko wapi mwana haramu huyu? Jamani, ama sio eh? Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami kana haditha ahdin fi al-Islam. Huyu bwana alikuwa mgeni katika Uislamu, akasikia katika sunna ukipiga chafya useme nini? Alhamdulillah. Mwenzio atakaye kusikia umepiga chafya ukasema alhamdulillah, naye anaambiwa aseme nini? Yarhamukallah. Wewe pia unaambiwa useme nini tena kwa mara nyingine? Yahdikumullah wa yuslih balakum. Huyu bwana akadhani kwamba hii popote pale, wakaingia ndani ya swala. Allahu akbar, anaswali mgeni katika swala, hajui hata zile adhkar, hajui chochote katika swala, anaswali ndio hivyo hivyo. Kasikia kuna mtu kapiga chafya ndani ya swala. Yanatokea hayatokei haya? Akapiga chau, yarhamukallah. Maskini anatafuta kheri, hajajua vizuri kwamba hiyo ni nje ya swala. Anasema falamma qudiyat as-sala, sala ilipokwisha, wa idha jamiu sahaba yaltafituna ilayhi, masahaba wote waligeuza shingo wanamtazama, hawakuongea chochote, dalili kwamba wanampa salamu, wamekerwa na jambo, huyu vipi? Ama sio ndugu zangu? Anasema walakinani ma raaitu mualliman ka Muhammad ibn Abdillah, sijapatapo kumwona mwalimu bora duniani kama Mtume Muhammad. Mtume alifanya nini? Yesu ndo imamu jamani. Alifanya nini? Alimkata jicho? Alimkata jicho? Akamwambia hapana, hakumkata jicho. Anasema wallahi ma naharani wala kaharani, hakunikaripia, hakuninyanyapaa, hakuninyanyasa, hakunikunjia uso, bali aliniambia katika sala haifai kusema hivyo. Kamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe, watu wangapi tunawaona mbele macho yetu wanafanya makosa? Je, wangapi tumewahi kuelimisha? Au sisi ni buti tu katafunua? Je, tunapomuelimisha mtu tunamuelimishaje? Maana unaweza ukamfikishia. Maana siku hizi vijana wengi wanakwambia tumembainishia haki, tumemnasihi. Nasaha zikoje? Alimamu Shafi'i, imamu sio imamu mkubwa au mdogo? Ni katika maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa au sio? Salafiyun au sio salafiyun?
Kuna mtu ana mashaka na Imam Shafi? Hakuna, eh? Anasema katika diwani yake, tafuta diwani ya Shafi'i na kuhusia, bei yake rahisi sana Dar es Salaam, ndogo tu hivi, ina hikma mbalimbali na busara mbalimbali. Anasema ta'ammadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Ukiniona mie Shafi'i nimekwenda kando, nimekwenda kombo, nimefanya kosa juu ya jambo fulani, kusudia kunipa nasaha kwa kunivuta pembeni nikiwa peke yangu. Wajannibni nasihata fil jamaa, epuka kunipa nasaha mbele ya watu. Fa inna nusha baina nnasi, kwani nasaha zinazotolewa waziwazi mbele ya watu nau'un min at-tawbiqi, ni aina fulani ya msuto. La arda lahu istimaa, mimi Shafi'i siko tayari, siridhi kusikiliza nasaha kama hizo. Jamani, sawa si sawa? Katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala yupo kiumbe ambaye ametakabbar sana katika ardhi na amekufuru kufuru ya hali ya juu, na ukafiri wake hakuna mashaka, Qur'ani imethibitisha kwamba ni kafiri tena mkubwa kabisa. Kiumbe huyu, kabla sijamtaja jina lake, nitakutajia kauli mbiu yake aliyokuwa akidai, alafu wewe utaniambia anaitwa nani. Nitakusomea aya ya Qur'ani katika Suratu An-Nazi'at. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Aliwakusanya watu wake katika jangwa, akawanadi akawaambia, mimi ndiye nani? Mola mkuu, au sio? Nani aliwahi kudai kwamba yeye ni Mola mkuu? Tena katika Suratu Ghafir anawaambia wana wa Israel, ghairi, sijui kama mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi, mna Mola mwingine wa kuabudiwa zaidi yangu mimi. Sawa? Tena anasema yeye ndio Mungu mkuu, Mola mkuu. Kufuru si kufuru? Kosa hili dogo kubwa? Kwa akili ya haraka haraka mtu alifikia hatua anadai yeye ni Mungu mkuu, ni Mola mkuu, yeye ndio mlezi, yeye ndio muumba mkuu. Huyu anastahiki kwa ile akili ya haraka haraka anastahiki nini huyu? Anastahiki kuchapwa huyu, ama sio? Anastahiki nini huyu ndugu zangu? Kuchapwa, eh? Sikiliza katika Suratu Taha. Huyu bwana akatumiwa mitume wawili, mmoja anaitwa Musa, wa pili anaitwa katika Suratu Taha. Sikiliza Mungu anasemaje, sikiliza Allah anasemaje. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Idhhaba, hii ni wametumwa wangapi hapa? Wawili. Alifu ya hapa inawakilisha nini? Muthanna. Wal muthanna yurfa'u bimadha? Bil alif, wa yujarru wa yunsabu bimadha? Bil ya'i. Ama sio? Hii ni muthanna. Idhhaba ay antuma ithnani, nendeni nyinyi wawili. Kwa nani? Ila fir'auna, kwa Firauni. Kwa nini? Innahu tagha, hakika yake amechupa mipaka. Sisi tunakosea, tunakosea, tukosei? Kuna mtu katika sisi amewahi kukosea mpaka kachupa mipaka kama alivyochupa mipaka Firauni? Lakini pamoja na kuchupa kwake mipaka, bado Allah ameona ana haja na anatakiwa hasa kupewa nini? Nasaha na da'wa, au sio? Kisha yeye akaelekeza mfumo wa da'wa na nasaha ambayo anatakiwa kuambiwa. Akasema faqula lahu qawlan layyina, Mwambieni maneno yaliyo laini. Maneno makavu wewe, makali makali umepata wapi? Idha kana Firaunu alladhi qala ana rabbukumul a'la qala al-maula limusa wa akhihi Harun faqula lahu qawlan layyina fama balu akhuka almuslimu alladhi daiman wa abadan yukarriru wa yaqulu subhana rabbiyal a'la. Ikiwa Firauni aliyechupa mipaka kufikia pahala amekufuru mpaka kusema yeye ndio Mola muumba mkuu kabisa, bado Allah subhanahu wa ta'ala amewaagiza Musa na Harun na akawaambia nendeni mkamwambie maneno yaliyo laini. Hebu niambie wewe, Firauni huyu ambaye ni kafiri waziwazi, tunaambiwa Musa na Harun wameambiwa kampeni maneno laini. Wewe leo ndugu yako Muislamu mwenzako aliyetamka kalimatu tauhid la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na daiman wa abadan ana sujudu, anasema subhana rabbiyal a'la. Nani anastahiki zaidi hikma, busara, maneno laini kati ya hao wawili? Aliyesema ana rabbukumul a'la au anayesema subhana rabbiyal a'la? Semeni. Kiswahili changu labda mimi cha huko nashindwa kunielewa. Jamani, aliyesema subhana rabbiyal a'la na aliyesema ana rabbukumul a'la, kama da'wa iliyo nzuri, kama nasaha, kama maneno mazuri, kama maneno laini, nani anastahiki? Aliyesema subhana rabbiyal a'la au aliyesema ana rabbukumul a'la? Hujiulizi kwamba Firauna ukaidi wake, ukafiri wake, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia mitume wake kampeni maneno laini, kisha akaeleza faida ya maneno laini. Maana leo inafika pahala baadhi ya maduati wanatuhumiwa kwamba dawa zao laini laini hawa, sijui hiyo dawa ngumu iko wapi, sijui kuna ile atu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, tunakufuru baadhi za aya za Qur'ani na kuzipinga na kuamini baadhi. Hapa mpaka sasa hivi nimekupeni aya mbili yaonyesha ulaini, ama sio? Ya kwanza ipo katika sura gani? Fabima rahmatin minallahi linta lahum, iko sura gani? Ali Imran, sura ya 3. Tena mtume anaambia wewe ni laini, ndio maana umefuzu, ndio maana wanakusikiliza, ndio maana wamekuzunguka kama nyuki. Musa na Harun anaambiwa kampeni maneno hii. Hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna ad-da'wata hiya billini, alaysa kadhalika ayuha aljamaa? Da'wa ije katika mfumo ulio laini. Allah anaeleza kusema la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka kwamba yupo kwenye makosa, amechupa mipaka, amebugi stepu sana, amekufuru sana kwa maneno yake hayo, au huenda akapatwa na hofu. Kwa hiyo maneno ya laini mazuri yenye hikma ndani yake hujenga, hubomoa. Mmoja wanawachuoni anasema hivi, na maneno haya nimemsikia pia mwanawachuoni mmoja doktora anakaa Qasim, anaitwa Isa ibn al-Muballa, aliwahi kutembelea Dar es Salaam. Sema wanawachuoni wanasema hivi, nuridu alhidayah wala nuridu an-nikayah, lengo letu sisi kwamba watu waongoke, ama sio, na sio kuwagonga watu na kuwakimbiza, kuwachoma choma na kuwakimbiza. Sawa jamani, au sio sawa?
Mpeni maneno laini, huenda akakumbuka au akaogopa. Hii ndio dawa. Na dawa ya sampuli kama hii siku zote inafanikiwa. Ama dawa ya kujifanya kama steringi wa Kihindi, Amitabh Bachchan kwenye filamu hii kafa, filamu nyingine yuko hai, risasi zake bastola yake inampata jambazi, jambazi yeye hampati, steringi hafi. Hapana, hiyo sio ndugu zangu. Mnanielewa ndugu zangu ninachokisema? Allah subhanahu wa ta'ala, kuna vitu viwili katika dawa. Kuna wasailu ad-da'wa na kuna asalibu ad-da'wa. Maneno haya ni maneno mawili yenye maana tofauti. Sawa? Wasailu ad-da'wa au wasilatu ad-da'wa, na kuna asalibu au uslubu ad-da'wa. Wasailu ad-da'wa ni tawqifiyya au ijtihadiyya. Wasail, wasila ijtihadiyya. Hii maiki ni wasila au sio wasila? Naitumia ili iweze kuwawasilishia muweze kunisikia. Hii ina ushahidi au ni jitihadi hiyo? Lakini uslubu wa kidawa ni tawqifiyya au ijtihadiyya? Tawqifiyya, kwa sababu Qur'ani na Sunna imeeleza namna ambavyo tunatakiwa kutoa da'wa na kufundisha watu. Katika Suratu An-Nahl aya za mwisho Allah anasema ud'u ila sabili rabbika, ud'u, ita, lingania katika njia ya Mola wako. Sikiliza uslub sasa unakuja tawqifiyya, bilhikmati wal mau'izati alhasana. Ud'u ila sabili rabbika, ita katika njia ya Mola wako, bilhikmati, kwa hikma. Wanawachuoni wakati wanaizungumzia hikma, kila mmoja ameeleza namna yake, lakini tafsiri ya hikma ambayo ni maarufu sana kwa watu wengi, wad'u shay'i fi mahallihi, si ndio hiyo eh? Kuweka kitu katika pahala pake. Kuna watu wanang'ang'ania hapa kwa bwana, kwani hikma maana yake nini? Hikma maana yake kuweka kitu pahala pake. Hivi siku hizi kuna vitu vinaitwa saa za mkononi eh? Ukivaa mguuni kama bangili la mwanamke inakuwaje? Hapa kinyume na hikma, si ndio? Kwa hiyo utakiwa ivae wapi? Mkononi. Sasa wako baadhi ya wasomi wanakwambia hikma kuweka kitu katika pahala pake, ama sio? Kwa hivyo mimi ninavyoelezea haki kwamba hii ndio haki, hii ni sunna na hii ni bid'a, hata nikitumia maneno makali yenye kejeli kiasi gani, bado nimo ndani ya hikma, kwa sababu hikma kuweka kitu katika pahala pake. Wako wanaosema hivi, sawa? Lakini tumsikize Allah subhanahu wa ta'ala alivyoizungumzia hikma. Ni kweli hikma kwamba unapoweka kitu katika kama moja tafsiri zake ni sahihi kwamba ni kuweka kitu katika pahala pake, basi tuweke hovyo hovyo, tuweke kingangari ngangari, kiugumugumu, kisugusugu, kifujofujo. Sikiza Allah anasemaje katika Al-Baqara, anasema yu'til hikmata man yasha, humpa hikma amtakaye, ama sio? Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na atakayepewa hikma huyo kapewa kheri nyingi sana. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na hakuna anayekumbuka hilo isipokuwa wenye akili. Sasa Allah anasema ud'u ila sabili rabbika, ita katika njia ya Mola wako, bil hikmati, kwa hikma. Alafu uslubu ya pili, wal mau'izati alhasana, na ita katika njia ya Mola wako kwa mawaidha yaliyo mazuri. Ni kukimbiza watu msikitini.
Mawaidha yaliyo mazuri ni qadhfun wa ta'nun wa jarhun. Semeni jamani, mtanivumilia. Inawezekana kuna wengine ndio staili zetu. Sasa dawa unajua ni kama zile dawa za malaria zile kalikali zinaitwaje zile sasa hivi zile mseto, Piga mseto shekhe, mtanivumilia. Mimi huwa sina tabia kugonga gonga, kwa sababu hakuna pahala kwenye Qur'ani na Sunna nimewahi kuona kuna kugonga. Imamu wa da'wa ni nani? Muhammad ibn Abdullah. Sijapatapo kusoma pahala kamgonga mtu. Sisi tumebalika leo, tumekuwa nge na nyoka tunagonga watu. Sawa? Muadh ibn Jabal, mtanikumbusha. Lam astahdhir hadha as-sahabiyya, simkumbuki vizuri lakini nyinyi mtaniambia. Ni Muadh, yani asilimia kubwa nahisi ni yeye. Alikuwa akiswali nyuma ya Mtume salatul Isha, kisha anakwenda kuswalisha masahaba wazee vijijini, kijiji cha pili, hawezi kuja kuswali, au sio? Alikuwa akiwafanya nini? Anawapa sura ndefu ndefu. Sawa? Sura ndefu ndefu, wazee wamechoka, hawezi kusimama dakika 5 kwenye swala. Lazima tutabik sunna. Magharibi tumeambiwa tuchape sana, alfajiri tunapiga nusu saa nzima au saa nzima. Ni kweli sunna hiyo kurefusha. Hata wanawachuoni wakati wanazungumzia ni kalimatu alqunut, alqunutu kwa te, alqunutu kwa te ni kukata tamaa, Alqunutu kwa te manake ni kukunuti, ama sio? Wakawa wanazungumzia kunuti manake ni kisimamo kirefu, usomaji, kusoma qiraa ndefu, ama sio? Kwa hiyo wakawa wanarefusha visimamo vyao. Basi wewe kila pahala ni kurefusha kisimamo tu, unasahau kuna sunna nyingine. Mtume anasema atakaposwali mmoja wenu akaswalisha, ajue nyuma yake kuna wazee wakongwe, kuna wagonjwa, kuna kina mama, kuna watoto. Hadithi hii mshawahi kuisoma? Hamjawahi kuisoma? Mshawahi kusoma wanafunzi? Manake ufanye takhfifa, au sio? Muadh akawa anapiga, wakaja kumshtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, sasa sisi kitendo cha kushindwa kuja kuswali katika msikiti wako ni uzee, hatuwezi kutembea. Kidume uliotuletea bwana aisee anatusimamisha sana. Mtume hajasema nyinyi wachovu mnakwenda kinyume na sunna, hii ndio sunna yangu, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Alisema hivyo? Alimgeukia Muadh, afattanun anta ya Muadh. Maana yake nini afattanun anta? Mtume amechukua hii ni fitna. Fitna unapeleka msikitini we. Jamani, Muadh kamtukana mtu, kamjeruhi mtu, akaongea na mtu, kaswalisha, kasoma sura ndefu. Isipokuwa ile jamii anayowaswalisha wazee wabovu wote, hakutakiwa kufanya hivyo. Mtume akamwambia ni fatani. Sawa sawa. Uslubu wa kidawa ndugu zangu, hatujasema tusikosoane. Anapokosea mtu akosolewe, lakini mtu yuko Dar es Salaam anakosolewa Sahare Sepocho. Ndio maajabu sasa hapa. Hapa itakuwa si kukosolewa, hapo maanake anatafunwa nyama, ama sio? Wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. As'alukum su'alan wahidan, halil ghibatu haramun am la? Haram. Bimujibi madha? Ala mujib alqur'ani wasunna. Kusengenya haram si haram? Tena kuna aya ndio hii niliyosoma Sura al-Hujurat, ama sio? Na kuna hadithi ya Mtume, atadruna mal ghiba, mnajua ghiba nyie? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Akamwambia alghibatu dhikruka akhaka bima yakrahu. Ghiba kumtaja nduguyo katika jambo ambalo halipendi. Sisi leo tunapokuwa tunazungumza fulani hayupo, mara nyingi tunamzungumza kwa kile anachokipenda au asichokipenda. Automatically inakuwa nini? Ibada, ghiba. Masahaba kidogo wametusaidia sana, Allah walipe kila la kheri. Walidhalika sisi tunawakubali masahaba wote na hatuko tayari mtu kuwatani masahaba wa Mtume Muhammad. Wametajwa katika sura nyingi sana. Soma At-Tauba aya ya 100 imetajwa.
Tena tukaambiwa sisi tufate mienendo yao. Soma suratu Al-Fath, inna fatahna laka fathan mubinan, aya ya mwisho wametajwa. Laqad radiya Allahu, tena kuna aya katikati, anil mu'minina wametajwa. Al-Ahzab rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi wametajwa. Al-Ahzab tena Allah amewataja, minal mu'minina rijalun. Hao ndio wanafunzi wa Mtume Muhammad, wametusaidia sana. Wakamwambia Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqulu. Sasa ikiwa kusengenya maana yake kumtaja nduguyo asiyekuwepo pahala hapo kwa jambo ambalo yeye halipendi, kama tafsiri ya ghiba ndio hiyo ambayo weye leo watuambia kwamba ndio hivyo. Je, ikiwa ndugu yangu nimemtaja kweli katika kipindi ambacho hayupo, lakini nilichokitaja dhidi yake juu yake ni sahihi, hapo nimesengenya au sijasengenya? Naeleweka jamani? Mtume akasemaje? Hapo ruhusa, kama ndo tabia yake utakuwa hujamsingizia, si umeelezea vile alivyo, basi usiongeze na usipunguze, eh? Alisema hivyo. Akamwambia in kana fi akhika ma taqulu, ikiwa yale unayoyasema nyuma yake kipindi ambacho yeye hayupo, alafu ni kweli ndivyo alivyo, faqad ightabta, hakika umesengenya. Wa in lam yakun fi akhika ma taqulu, ikiwa ulioyasema dhidi ya ndugu yako hanayo, hana, faqad bahattahu, hakika umemdhalilisha na umemfadhihisha. Wakilahuma murrun, alaysa kadhalika ya talabat alilmi, na vyote viwili ni vichungu na vibaya. Ikiwa ana tabia ile umeizungumzia, umemsengenya. Ikiwa hana ndo kabisa, zita fitini balla, umeharibu zaidi, umemfadhihisha. Niambie, umepata wapi kumzungumzia mtu asiyekuwepo katika makazi yako, vikazi vyako, darsa zako, khutba zako, mihadhara yako? Wapi umepata? Utasikia imamu fulani kasema kuna masharti ya kusengenya, ya kumtaja mtu asiyekuwepo. Sisi kila siku tunaimba tunasema sisi ni kitabu na leo tena kitabu na sunna tunaweka kando, eh? Sikiliza Abdullah ibn Umar anawaambiaje maswahaba. Alikuwa anawaambia jambo, wakawa wanamwambia hapana, Abubakar na Umar wamesema hivi. Akasema kuna hati hati nyinyi kuteremshiwa iqab, adhabu na Allah kutoka kwake. Kwa nini? Aqulu lakum qala Allahu wa qala rasuluhu wa taquluna liya qala Abu Bakar wa qala Umar. Abdullah ibn Umar huyo katika wanafunzi ambao ni ngangari katika masala kutamasak na sunna za Bwana Mtume Muhammad, anawaambia nyinyi angalieni sana, nyinyi chungeni, kuna hati hati nyinyi kuteremshiwa adhabu kutoka kwa Allah. Kwa nini? Nakwambieni Allah anasema, Mtume anasema, nyinyi mnaniambia Abubakar kasema, Umar kasema. Leo tupo sampuli kama hiyo. Kuna mababana, aya hii imekataza kusengenya, hadithi hii imekataza kusengenya. Akwambia sheka nena, si ndio hivyo? Sheka nena, ala anene asinene, maneno yake tutayakunja kunja kama tishu, tunayapiga kwenye ukuta. Imamu Shafi anasema mkiona kauli zangu, maneno yangu, fatwa zangu zinakwenda kinyume na kauli ya Allah na Mtume, chukueni kauli zangu mimi Shafi, zipigeni ukutani. Na mimi nasema hivi, hata nikiwa mimi, hata awe nani, madama kuna aya na hadithi, hatugeuki kuangalia fulani na alani wamesemaje. Vinginevyo tutakuwa si wa kweli, tunachokidai na tunachokifanya tofauti. Ama sio masawe? Tunadai kitabu na sunna, aya ipo, hadithi ipo, tunaacha tunatafuta uchochoro. Watu wa Mombasa wanasema utotoro, wanasema watu wa Mombasa tunatafuta utotoro ili mradi tuhalalishe dhambi yetu. Hapana, kwa namna yoyote ile sio ruhusa kumsengenya Muislamu. Kuna aya na hadithi. Imam Malik anasema Atakayeamini ya kuwa kuna mambo ambayo yetu yamesahaulika katika dini, kwamba tunatakiwa kuongeza ongeza vijimambo katika dini hiyo, itakuwa tunaamini ya kuwa hakika ya Muhammad amekhini ujumbe, amekhini risala. Kwa kuwa tunaamini dini imekamilika, tushikamane na Qur'ani na Sunna. Naeleweka Waislamu? Angalia Mtume alivyokuwa akiwakosoa wakosevu katika masahaba zake. Umar ibn al-Khattab, semeni radhiyallahu anhu. Allah mwenyewe anasema laqad radiyallahu anil mu'minin, au sio? Hiyo ni suratu al-Fath, lakini At-Tauba anasema والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Umar alikuwa, Kiswahili cha hapa tunaita pande la baba, eh? Pande la baba. Kana imlaqan, kana qawiyan, dhu quwwa. Na Abu Bakar alikuwa mdhaifu kidogo, sawa eh? Ndio maumbile. Tuliwahi kukutana na kituko katika dawa zetu, katika kwenda hapa na pale, katika kueneza tauhidi ya mitume na manabii, Qur'ani na Sunna. Tukutana pahala, kuna mtu alikuwa anamzungumzia Abu Bakar, anasema Abu Bakar kana mbamba. Abu Bakar alikuwa mwembamba. Sasa tulipofika pale, jamaa akaniuliza, shehe, kumbe neno la mwembamba kumbe ni la Kiarabu pia? Maana Kiarabu na Kiswahili asilimia kadhaa zinachanganyika. Kaambia mwembamba, eh. Mwembamba sio neno la Kiarabu, Kiswahili hicho. Sasa ukitaka kusema fulani alikuwa mwembamba unasemaje? Kusema kana nahifan, alikuwa mwembamba. He? Jana tumeambiwa kana mbamba. Kwa hiyo Abu Bakar kana qawiya, Abu Umar kana qawiyan wa Abu Bakar kana nahifan au dhaifan, sio mbamba. Umar akiingia katika Hajarul Aswad, jamani, imethibiti kuingiza kichwa katika Hajarul Aswad na kubusu, ama sio? Na alikuwa akibusu, tazama aqida hiyo, alikuwa akibusu, alikuwa akisemesha jiwe, sema ya hajar, wallahi inni la a'lamu annaka la tanfa'u wa la tadur. Ewe jiwe, nakubusu mimi, lakini najua wewe unufaishi chochote na hudhuru chochote. Hii ndio aqida hiyo baba, eh? Sio mtu kakutisha tutaona basi ataniua au yule mtu wa hirizi. Ah, shekhe, shikamana na Mola wako bwana. Laula anni raaitu rasulallahi yuqabbiluka ma qabbaltuka, lau mimi nisingelimwona mtume na kubusu nami nisingelikubusu. Kwa hiyo Umar akiingiza kichwa Hajarul Aswad akibusu, kumtoa inakuwa ni kazi, kwa sababu kwa lugha ya haraka haraka Kiswahili alikuwa pande la baba, lugha ya haraka haraka, eh? Mtume akaona hili ni kero kwa maswahaba, akamwita, anataka amkosoe kwamba ukishabusu ondoka, usibanebane, unaumiza wenzio, hawakuwezi kukutoa pale wewe. Ingekuwa leo ngambana, sikiliza bwana, wewe uwe mwili wako huu kama wa ukuta huu tupelekea pale, wewe na ubaunsa wako wewe uko. Akusema pa ya Umar, wallahi innaka laqawi. Tume huyo kamshika bega hapa, wallahi Umar, wewe una nguvu sana. Katika wanaume ambao wanajifakharisha nao ni uwepo wako wewe, una nguvu. Fala tuzahimanna an-nasa inda alhajar, usiwape watu zahma pindi unapokuwa mbele ya alhajarul aswad unapoibusu. Kwa busu na uondoke haraka. Hivi maneno haya kwanza kamsifia, au sio sifa? Wallahi wewe una nguvu. Hivyo unashindwa kumwambia Muislamu mwenzako, wallahi wewe unaonekana ni mwema, wallahi wewe ni mtu mwema, wallahi wewe ni mu'min, tunaswali salatul fajri pamoja, lakini nimeona katika sala yako alfajiri kuna kitu unafanya ambacho sio sahihi. Atakusikiliza kusikilizi, lakini bwana, subiri kidogo, nimekuona unafanya hivyo, umepata wapi wewe? Wapi na wapi?
Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardah akimaliza kuswali, kutoa salamu katika azkar zilizokuja baada sala, alikuwa anaacha uradi muhimu sana, dhikri muhimu sana ambayo imethibiti kwa mtume wetu Muhammad. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Allah, nisaidie juu ya kukudhukuru kwako na nisaidie juu ya kukushukuru, lakini pia nisaidie kufanya uzuri zaidi ibada zako. Mtume alipomwona Muadh hafanyi hivyo, hakutaka kumuumiza roho, kumjeruhi moyo, alimshika bega akasema, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka, wallahi mimi nakupenda sana Muadh. Huko kamshika. Shekhe, ikiwa lengo la da'wa jamaa aelewe, aongoke, atokane na hatua fulani mbaya, aende kwenye hatua nzuri, si ndio lengo la da'wa? Sema wallahi mimi nakupenda. Fala tada'anna dubura kulli salatin, na kuhusia wasia huu, usiache kusema maneno haya yafuatayo mwisho wa kila sala: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Anayapokea hayapokei? Lakini unamwambia bwana, kila nikiswali na wewe unatuletea mauradi uradi yako ya ajabu ajabu, unapata wapi wewe? Anajisikia vibaya, anajisikia vizuri? Lengo lako, hadafu yako, shabaha yako imefanikiwa, haikufanikiwa? Bali wengine mtashikana ngumi pale, sawa? Bwana wewe nikikutazama naona kama una maana sana, kumbe wewe shekhe azkari zenyewe uzijui bwana. Haya maneno ya kumwambia mtu, tumia neno zuri umfikishie, akilibeba. Addalu ala alkhairi kafailihi. Kwani usipate thawabu mwenzio aongoke? Ndugu zangu, tubadilike. Ndugu zangu, tubadilishe asalibi zetu, tubadilishe system zetu, tubadilishe hizi mbinu zetu ambazo sio sahihi katika kuifikisha na kulingania da'wa ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Nikihitimisha na khutba yetu ya leo kwa wale waliokuwepo, tulizungumzia namna gani Mtume alivyokuwa na moyo mkubwa wa kusamehe masahaba zake na hata wasiokuwa katika masahaba zake. Mtume alikuwa anaumia au masio jamani? Maneno ya watu ni sumu, hata yeye alikuwa anaumia. Kuna aya chungu mzima, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna, ama sio? Tunajua ya kuwa unahuzunishwa na maneno yao za kejeli kejeli, za dharau, za kebehi, za kishere dhidi yako. Lakini mwishoni mwa suratul Hajj, mwishoni mwa suratu kati Al-Hijri au An-Nahli, asema qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun, tunajua ya kuwa moyo wako unapata dhiki juu ya maneno yao. Maneno ya watu, hata Mtume alikuwa anamkwaza, lakini alikuwa anaambia fanya subira. Naeleweka jamani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya subira na alikuwa na hadafu zake. Alimwambia Ali ibn Abi Talib, la in yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri an-ni'am. Allah akimuongoa mtu mmoja kwa da'wa zako, mmoja tu kaongoka, mmoja tu, ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Da'wa inatakiwa kwa uslubu ulio mzuri. Wallahi tutasimamishwa siku ya Kiyama, tutaulizwa kila mmoja wetu. Tallahi lanas'alannahum ajma'ina amma fawarabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Na apa Allah anajiapia mwenyewe, na apa kwa jina la Mola wako tutawauliza wote juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin, tutawauliza wale wote waliotumiwa wajumbe mitume, na tutawauliza mitume wenyewe.
Waqifuhum innahum mas'ulun, tutawasimamisheni wote leo waulizwe katika mambo manne ambayo kila mtu ataulizwa. Ilmu yako umeifanyia kazi gani? Ndugu zangu, hii ndio da'wa na hii ndio uslubu wa kidawa. Katika khutba yetu ya leo, yule bwana ambaye Mtume alimsamehe, nataka nihitimishe kwa maneno mawili. Mimi toka nimekuja kidogo nahisi machovu, lakini kesho nitakuwa na muhadhara mwisho kina mama, ukumbi wa Simba Mtoto, na kesho hiyo hiyo inshallah tutaelekea maeneo ya Moshi Moshi huko, tunaendeleza da'wa inshallah. Bwana yule aliposilimu alimwambia Mtume maneno haya yafuatayo, akasema, wallahi ewe Mtume, hakuna mtu katika ardhi hii nilikuwa namchukia sana, hakuna uso katika ardhi hii nilikuwa nikiichukia sana kama uso wako, lakini leo hakuna uso ninayoipenda sana katika ardhi hii kama uso wako. Hakuna dini nilikuwa nikiichukia sana katika ardhi hii kama dini yako, lakini leo hakuna dini ninayoipenda sana katika ardhi hii kama dini yako. Hakuna mji nilikuwa nikiuchukia sana katika dunia hii kama mji wako wa Madina, na leo hakuna mji ambao ninaupenda sana kuliko mji wako huu wa Madina. Nahitimisha ndugu zangu katika Fathu Makkah. Mtume alipokwenda kuigomboa Makka na akairejesha katika mamlaka yake, wako ilikuwa ni vita, wako ambao wameuawa na wako ambao wametekwa, ama sio? Washirikina walioangukia katika mikono ya masahaba kama asra, mateka, walifungiwa pahala. Mtume aliwataka ushauri masahaba zake wawili, waweza kuwaita mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto, si wengine hawa ni Abu Bakar as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab. Umar, Abu Bakar, nipe rai, mateka hawa tuwafanyeje? Waislamu si Waislamu hawa mateka? Sio Waislamu eh? Tuwafanyeje hawa? Abu Bakar alikuwa rahimu eh? Kana rahiman, alikuwa mpole. Sasa ya Rasulullah, wengi wao ni ndugu zetu, jamaa jamaa sote sisi Makuraishi wote tumeingiliana ingiliana, na wewe ni rahimu, wewe una moyo mkubwa sana, amna kama wewe. Mimi ushauri wangu wasamehe, iwe fimbo kali sana kwao. Akasema ahsanti. Umar, rai yako nini? Akasema ya Rasulullah, wametusumbua miaka 21. Wametusumbua miaka 21. Jamaa wangepata chansi wao wakatuteka sisi wangetumaliza. Mimi naona tuwakate wote hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini ndugu zangu? Alimpongeza Abu Bakar akamwambia wewe ni kama Ibrahim alayhi salam, lakini wewe Umar, wewe ni kama Nuh alayhi salam. Nuh alisema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Tazama Mtume, yani kawaida watu wawili wanapopishana kirai kimtazamo, haiwezekani wote wakawa sahihi siku zote eh? Inawezekana wakawa sahihi wote, lakini huyu yuko sahihi zaidi, au sio? Mtume akumwambia bana, wewe uko sahihi zaidi, wewe ndio, wewe sio kusema. Kila mmoja akampa haki yake, mmoja akamfananisha na Ibrahim alayhi salam, mwingine akamfananisha na Nuh alayhi salam. Kisha yeye Mtume akachukua rai ya nani? Rai ya nani? Rai ipi? Laini laini au ile ngangari ngangari? Asemeni, maana neno la laini usije ukaona kama neno baya. Nimekupa haya chungu mzima leo kwenye Qur'an, tabia za Mtume alikuwa laini. Na nikisema laini sio alikuwa legelege ukimshika mkono umedondoka hivi, sikuja kusudia hivyo. Sikuja kusudia hivyo. Tabia zake zilikuwa laini. Husikiagi Waswahili tukisema huyu jamaa ana tabia ngumu sana. Husikiagi? Usisifike kwa tabia ngumu shekhe, sifika kwa tabia laini, rahim, unaingilika, unasemeka, sahal almu'minu sahal, mu'mini simple. Akawaendea bana, fungua geti, akafungua. Akawatazama moja moja, fulani fulani fulani, akisema madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hebu semeni mnadhani mimi nitawafanya nini nyinyi?
Oteni wenyewe, oteni wenyewe, niwafanyeje mimi? Lazima utafute kutengeneza mazingira Wakasema akhun karimun wabnu akhin karim, wewe ni ndugu mkarimu, wewe ni mtu mwema, baba yako alikuwa mwema, mtoto aliye mwema. Akawatazama akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru, nimekuacheni huru. Tabia hizi nazo namwachia nani? Tujipambe basi kwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo nimekupeni darsa na narejea tena kusema ya kuwa asilimia kubwa kabisa Qur'ani na Sunna vimeagiza da'wa ifikishwe kwa hikma na mawaidha mazuri na kwa ulaini wa hali ya juu. Na wala hii panga mkononi kuhukumu watu, piga redi kadi, mtoe, katoka, kapinda, lijihurafi, jilinile nini, lijitu, unamwita mtu jitu. Walaqad karramna bani adama, tumemkirimu mwana wa Adam, unamwita jitu. Maana sio mtu huyo, au sio? Mpaka leo tunaitana Waislamu mbwa. Wallahi alazim. Kuna mwanaharakati mmoja wa Kiislamu alifariki Dar es Salaam, mazishi yake yalikuwa ni makubwa sana, alizikwa na watu wengi sana. Lakini siku ya pili tu vijana akaanza kutengeneza message, mbwa katika mbwa wa motoni leo amekufa. Muislamu namuita mbwa. Wallahi kuna watu watakwama siku ya kiyama, ndugu zangu, watafilisika ile kinoma noma ile wazi wazi kabisa. Waislamu mtanisamehe sana tena, mimi huenda hii ndio ikawa muhadhara wangu wa mwisho katika mji huu wa Tanga kwa kipindi hiki, kwa msafara huu. Insha Allah, panapokuwa na uhai na uzima na umri mrefu wenye khair na baraka, kila tutakapopata chansi tutapita kukumbushana mawili matatu. Kwa hivyo katika da'wa zangu, masiku ambayo nimeishi katika mji wenu, chochote ambacho nimekisema ni cha sawa sawa, si uhodari wangu hata kidogo. Yaani hakuna mtu ana mapungufu chungu mzima kama mimi, ni taufiki ya Allah. Lakini kama kuna pahala nimeharibu, ndo kama hivi tena, kijana wa Dar es Salaam shajisahau, nimesema kinoma noma, usije ukalidaka hilo kusema muhuni yule, mimi nilikwambieni, unaona anatuambia mambo noma noma. Jamani, tusiwe kama nzi, mazuri yote unaacha unadaka moja. Nzi siku zote hatui kwenye pahala pazuri, ama sio? Ibn Taymiyyah anasema katika Minhaju Sunna, innal jahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi. Chui, atafuta dondo liko wapi? Usiwe kama hivyo, nichukulie binadamu nimetereza. Kwa hiyo kila ambacho nimeongea si sawa sawa, wallahi ni mapungufu yangu, na shetani pia kasababisha. Sijakusudia ujue wangu huu kumjeruhi Muislamu wala kumkusudia Muislamu, wala da'wa zote nilizofanya kwa muda wote huo, hakuna pahala nimenuia leo nitaongea hivi na mimi nigonge watu kama Amitabh Bachchan au jogoo fulani. Allah anajua yaliyomo katika nyoyo zetu, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ila kama kuna pahala mnahisi kwamba hili lazima tumzindue kwa sababu ni kosa, watu wataondoka na kosa hilo, wallahi mlango uko wazi, nifuate mwenyewe niambie. Lakini ukiingia kwenye FB, kwenye Fitna Book, ukasema trrr, uje unatafuna nyama zangu, siku hiyo tutakutana. Nitasema ya Rabbi, mimi mja wako bana, matendo yangu bana machache sana. Sasa leo nataka nisafirie nyota ya ujamaa, kanitukana mimi kwenye FB huyu, nipe thawabu zake, nitazichukua mimi shauri zako. Itakuwa yale kwamba umemtaja ndugu yako kila asichokipenda. Tukabiliane uso kwa macho ikiwa mtu anakosea. So unasubiri aondoke na wewe ndo unazifyatua. Hapana, mimi nipo mpaka kesho. Simba mtoto nitakuwepo mimi kesho inshallah. Nitaondoka dhuhuri biidhnillahi taala. Njoo tu haraka uniambie kwa uslubu ulio mzuri, usinijeruhi. Mashekhe, hii si sawa, hii aya uliikosea. Nimehifadhi Qur'ani, nimemaliza 2001. Siku nyingi sio siku nyingi.
Lakini hifadhi yangu sio kama ile ya zamani, nachanganya Qur'ani si Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathania, au sio? Usio kadaka hii aya kasema hujurati, si mnaona bwana anasema kahifadhi Qur'ani, kumbe ni qasami Allahu. Huo sio ujanja, hakuna asiyekosea. Kwa mtindo huo tukiamua kufuatiliana hakuna anayepona, ama sio mzee wangu? Jazakumullahu khairan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.